Na mtazamaji wa makala haya, kipindi kizuri tu ambacho kimekuwa ni cha baraka kwako, kwangu na kwa mwingine. Karibu sana. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka viungani mwa jiji kuu la Nairobi Seasons. Yes, and I'm here tukiwa na Bwana na Bi Sam. Now, can you imagine unafanya harusi, then one week baada ya honeymoon vitu vinaanza, vituko vya kila aina. Ulimi unafura, jicho linaanza kupungua, mara husikii. I mean a lot and a lot and a lot. Mpaka inafika mahali wanasema ai, ama kuna mtu ambaye alituendea kwa wale watu wabaya wakati ambapo tumefanya harusi. Lakini Mungu ni nani? Today they are here to testify of the goodness of the Lord. Why? Kwa sababu later ilikuja kugundulika what was the problem. Na wacha nikwambie, hii mili ambayo tunakuanga nayo tu ni Mungu ambaye hutulinda. And that is why amewalinda mpaka na leo, na Mungu ni mwaminifu. Katika takriban dakika 30 utakuwa umeona ukuu wa Mungu na anavyojidhihirisha kwa maisha ya wale ambao wamtafutao. Bwana na Bi Sam, we are here and we thank the Lord, and this is an opportunity kwa sababu every time tunakutana na watu wanatueleza makuu ya Mungu katika maisha yao, we feel so good kwa sababu we know mkono wa Mungu bado unafanya kazi. So karibu sana katika makala haya, na najua kwamba yatakuwa ni ya baraka sana.
Asante.
Ati harusi ilikuwa October which year?
October 13th, 2012.
2012.
Yes.
Yeah. So you did your wedding, it was good, and you didn't have any problem at all.
Very colorful wedding. Na watu walikuwa wamekuja wamefura kwa kanisa, maana niliokoka nikiwa form 1, so nilikuwa nimegoja Mungu for so long, na nikasema sitapita kapanya route.
Yeah.
Sasa nimegoja hiyo yote na imefika mahali sasa nipate mchumba.
Yeah.
Nikafanya harusi
Yeah. Ulimpata the same church that you used to? Yeah, okay.
ya Full Gospel Embakasi, na tukashikanishwa na tukaenda dinner na hakukuwa na issue yoyote, tukacelebrate na wasimamizi wetu na tukaachana, watu wache sasa tujuane.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
Sasa tukaachana sisi tukaendelea na honeymoon yetu while we were in the hotel.
Yeah. Yeah.
After kutoka honeymoon, that is one week after honeymoon, I remember tuliamua, maana tuliona Mungu na njia kubwa kwa harusi yetu.
Mm-hmm. Kulikuwa na neema kabisa.
Kulikuwa na neema na watu walikuwa wamekuja sana.
Yeah.
Tukaambiana na mchumba wangu tutajificha kwa kanisa yenye hatujuani hiyo Sunday tuende tuki thanks.
Ah.
So sisi tulienda kwa kanisa hatujulikani to avoid attention, maana watu wakitoka honeymoon wanajifichaga wasionekane, maana mnaonaga kama you know people are so wanakuwaga na maswali mingi.
Oh, to avoid attention. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So tukaenda church fulani ya town, Parklands, JCC Parklands.
Okay. Mm-hmm.
Tukasoma vizuri na tukatoka tukaenda lunch that Sunday.
Mm-hmm.
Juu tulitoka Saturday.
Uh-huh.
Sunday tukaenda church.
Yeah.
After kuenda church, I remember after church tulienda kula lunch na tukanunua lunch. Wakati tulianza kukula ndio nilisikia mimi ni kama ulimi yangu hata kutafuna kitu ni shida.
Hey.
So sikukula. I remember tuko mpaka na nyama. Nyama yenye tunakula na bibi yangu, bibi mpya. Sasa tuko kwa hoteli, sasa nyama nikashindwa kukula. So I remember I only took.
And you hukuwahi kuwa na shida yoyote before then?
I remember before the wedding, I was working in DHL.
Okay.
Na DHL tulikuwa tuna overwork sana.
Mm-hmm.
Na because tulikuwa na ile provision ya doing an overwork, nini, overtime.
Over time hiyo.
So I remember, maana nilikuwa na budget ya wedding. So wakati wengine wanaenda, nilikuwa at least I try to make an extra coin.
Yeah, yeah.
So it means I used to stretch myself nikiwa DHL.
Okay. Okay.
So nilikuwa na harakati ya kupanga harusi na then ninafanya kazi sana, I get an extra coin to finance my wedding.
Yeah. Okay.
So I remember nilikuwa na shida ya kuumwa na tumbo sana, kuumwa na kichwa, headache.
Mm-hmm. Yeah.
Because of straining.
Yenye haishi. Straining.
Yeah.
Tunafikiria ni stress ya kazi na ile mipangilio ya harusi.
Ah, okay. Okay.
So si kuonelea kama ni kitu gumu, nifikiria ni hiyo harakati inafanya niumwe na ki.
Yeah. Yeah. Yeah.
So si tukafanya harusi, God was so gracious.
Yeah. Yeah. So on this day nyama imeanza kushindikana kukulika.
So wakati yes, nyama, yes, na niko na mrembo hapa, yes.
Na uko na mrembo hapa ndivyo mmeoana. You know, and I know you are feeling so good now that you're in. Okay, unajua sisi tunakaa tuko karibu, but you are feeling so good, unajua? Yeah.
So wakati tusido kukula nyama, yeye akamaliza yake, nikakunywa drink na tukaenda nyumbani. So wakati tulienda nyumbani, hatukuchukulia nini kama jambo kubwa sana. So sisi we just assumed na tukaenda nyumbani na tukalala vizuri. In the morning, that is on Monday, that's when nilipata ulimi yangu imefura na hakuna mahali kitu inaniuma.
Kufura as in
Kufura, yani ime expand, expansion, imejaa kwa mdomo yake, imejaa kwa mdomo, so hakuna kitu inaweza pita kwa mdomo.
imejaa kwa mdomo. Ai.
So na unajua hata vipawa zenye tulipewa wakati wa harusi hatujafungua. So I remember tulianza kujiuliza, kwani tulipewa vitu baya kwa harusi, tulirogwa ama mtu alitupea zawadi na ilikuwa na mapepo?
Kona mapepo.
So I remember what happened wakati tulipata hivyo, madam, tukaambiana we cannot disclose this to anyone because I used to a sister who used to live in Buruburu na tulikuwa tunaishi Umoja. So tukaambiana tuamke mapema tuende hospitali.
Na vile ulimi umefura, were you able to talk?
Yeah. Yes, hiyo sauti haikuwa imeenda.
Aha.
Nilikuwa naongea lakini nilikuwa naongea na shida shida.
Okay.
So that's why tulikimbia hospitali.
Yes.
Tukakimbia hospitali Kenyatta na after kwenda Kenyatta hatukupata solution.
Aha.
I remember we called a doctor tukiwa Kenyatta who is our friend. We thought atakuwa hospitalini, ndiye alituambia endeni mnunue tembe fulani mmeze. So tukanunua na tukarudi kwa nyumba. So nilikuwa nimeze after 3 days tuone kama, so wakati siku ya tatu iliisha na hakuna changes tumeona, that's when we went back and we decided now to see a general doctor in Kenyatta Hospital.
Yeah. At that time ilikuwa ishakuwa serious? Ama bado ni zile the initial stages?
Bado sasa bado ni initial stages, ulimi imefura sasa na already tunaogopa for the worst.
Yeah. Yeah.
That's why now we decided now to look for a doctor to tuambie what is happening.
When all this happened all of a sudden, unexpected thing, yo.
Yeah.
Kwa mind yako, how was it?
Of course, at first I was shocked because that was not my expectation. Kwanza sana sana niliona kwanza kwa kuongea kwake hapo kwanza ndio ni notice, nikasikia maneno yake inatoka kama ako sluggish, eh?
Hapa. Aha.
So hiyo maneno ilikuwa ngumu kwangu, ilikuwa ngumu sana. Na kumkumbuka nikimwambia mara ya kwanza nilikuwa namwambia ama tuombe tu kwanza tuone kama kuna kitu Mungu atafanya, but tukaona hii situation haibadiliki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hapo amefika ati kwamba tulienda hospitali, sasa ndio hapo sasa tukaenda hospitali sababu niliona situation haibadiliki.
Yeah.
Yeah.
So you went to hospital again to be checked.
Yeah. Yes. So wakati tulienda hospital again, we decided to see a specialist and we booked an appointment. So wakati tulienda kuona huyo daktari, immediately wakati tuliingia kwa ofisi, na tuko na bibi yangu, akaniangalia juu kumbe hiyo maana it was the fourth day. Nao jicho imeanza kupungua. The size of my left eye, the size imeanza kupungua.
Which one? Uh-huh. Uh-huh.
Na tena sauti, unasikia sauti inatoka kama it's not clear.
Yeah.
So wakati daktari aliniangalia, ali mention immediately to the wife, this must be cancer.
Acha, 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 acha.
On the face, even hakuna ati muoge. Na imagine we are on the face.
Ndivyo alikwambia?
Hata bila diagnosis, hata bila kuangalia ama hiyo kupima.
How was your reaction?
I was shocked. I was shocked. I remember I cried. But he seemed not touched. I think maybe he's used to those kind of things.
Ati this must be cancer.
But it was hard.
Yes.
Wewe ulifeelaje?
Actually, mimi, our God is so gracious because wakati tu alimention hivyo, Mimi sikustuka na sijui ni kwa nini sikustuka, because the Bible says that all things work for good to them who in Christ Jesus.
Yeah?
So because that word is so strong in me, so wakati tu daktari alisema hivyo, mimi tu I was just positive. The wife started crying, but I have to encourage myself. You know the Bible says wakati Daudi alijipata ko, he encouraged himself with the Lord. So what I decided, I am the man of the house, I am the priest of the house. I have to encourage myself, because if I start crying and my wife here, we are newly wedded, naye analia na mimi ninalia, nani ata console mwingine?
Uliona kama ulikuwa umepata bwana wa mikosi?
I don't know, even that did not cross my mind because at times ukipatana na kitu kama hiyo, you don't even think about the other person, you also think about you. Unajiuliza kwa nini mimi nipatane na mambo kama haya? That is what, and why sahi?
And why sahi?
And unashindwa, how am I going to face tomorrow now with this kind of a situation?
So
Na remember certificate yenye nilisaini kwa church hata haijafika kwa Attorney General, usisahau. But I just felt of encouraging myself because there's nothing I can do. This is a doctor na ni wale Karathina, ni wenye wanakujaga Kenyatta once in 3 months. So lazima huyu, so alituambia these signs might be cancer, but I want you to go, you do a biopsy. You book an appointment with a surgeon, you do a biopsy. Ikifanywa biopsy, then tu ijulikane shida ni nini. Maana previously we had done a scan. Maana tulianza na scan, then akainterpret the scan now, akaona kuna tumor. So tumor it's behind the nose.
Hii tumor iko wapi? Inaonekana wapi?
It was behind the nose. So it had corrupted the ENT system.
Okay.
So akasema that tumor iko katikati ya nerve system, so lazima watafute some specimen from the tumor, ifanywe biopsy, tujue kama ni cancerous. So I remember wakati tuliambiwa hivyo, then we went Kenyatta Way. You remember Kenyatta Way venye kuna kuwaga na watu wengi. So I remember tuliambiwa we have to wait for 2 weeks for us to do a biopsy.
For the result to be out? Ama ndivyo?
Hapana, for the biopsy, because the surgeon ako na watu wengi kwa line.
Okay. All right. Okay.
So sisi, for us to go to be able to get a booking ya surgery, lazima tugoje wiki ngapi?
Mbili.
So wakati tuliambiwa wiki 2 na mashida, unasikia kusikia ni shida, kuongea ni shida, macho moja imeanza kukua dogo.
Yeah.
So we called our sister now, mwenye ako karibu na sisi ni Umoja, tukampigia.
Yeah. Yeah.
I thank God wakati alikuja, yeye ndiye alipigia friend yake, whereby huyo friend yake ameolewa na one of the surgeon in Kenyatta pale Dr. Plaza. So wakati akaongea na husband yake na tukapewa appointment immediately.
So, and you went?
So we went to MP Shah, not MP Shah, Dr. Plaza, Kenyatta Dr. Plaza, na tukapewa booking, akanifanyia operation Kenyatta General Hospital.
Okay. Yeah.
So akatoa specimen, ikaenda lab. After 3 days hakuna kitu ilipatikana. Kumbe the tumor ilikuwa imefunikwa na mucus. So wale wenye walinifanya surgery walitoa, I think, particles za mucus. Wakati zilienda kwa lab hakuna kitu ilipatikana. So hata yeye akakuwa surprised, maana hakuna kitu inapatikana.
Yeah.
Now he consulted the professor wake in Nairobi University.
Yeah.
Kamwambia kuna signs ninaona hapa which is somehow inaonekana ni cancer, lakini tukifanya biopsy ya nini ya specimen hakuna kitu tunao.
Tunaona all along wakati ambapo anasema kuna uwezekano this could be cancerous, as a wife, because now you are there to support him. Were you praying? Were you hoping it was not going to be, you know?
Nakumbuka, okay, at that moment my emotions were, I don't know what I can say, but I had a lot of pain in my heart. I was so much worried. At first, when the results came out that he had nothing, I think I started celebrating. And I was so happy about it. But eventually, now the reality hit. And now when the reality hit now, like David said, he encouraged himself in the Lord. I realized now my crying, because you see, I'd cried for a long time. My crying, my being down, haibadilishi kitu.
Hapana.
So nika realize not unless sasa I gather myself up in the Lord na nijipee imani ndani ya Bwana, I now be able to face this mountain being in the Lord. Because I came to realize that the devil will try to pull you down with fear and all those hiyo kujihurumia na hiyo kusikia kama umeonewa. And when you are at that point, kama uko chini, you cannot be able to face the situation. But when you encourage yourself and uingie ndani ya Bwana, because when you are in the Lord, you can be able to face a situation because you are not facing it alone.
That is true. I tell you. Now, when she says, when the reality hits, kweni, hiyo reality hiyo.
Hiyo reality ilikuwa Sam ako na cancer stage 3.
Hiyo. Guy.
Yes. So wakati tulirudia biopsy ilipatikana juu nilirudia biopsy wakadig deep ndio wafikie now the specimen ya tumor. Ikaenda result ilitoka after kitu I think one day, nikaonekana niko na cancer stage 3. So na daktari akasema this kind of cancer, it's very aggressive, huwa ina spread very fast, so lazima attention, lazima need attention ya haraka, maana the tumor is almost going towards the brain. So nikaandikiwa I have to raise, na I remember the first quotation tulipewa, tuliambiwa to raise 600,000 within a week because I have to go through that 8 session of radiotherapy and 8 chemos, na lazima hiyo pesa ikuwe ready within a week, maana the type of cancer is very aggressive. So wakati tuliambiwa hivyo,
When that was mentioned to you, didn't you see death?
Mimi ya kwanza niliona giza juu imagine nilikuwa nimefanya pre-wedding, nimeita marafiki, tumechanga pesa ya harusi. Sasa tena some 2 weeks, 3 weeks down the line, tena niwaite wanichangie pesa ya hospitali.
Wakuchangie tena pesa sijui Hey.
Sasa I remember wakati tulienda nyumbani, mimi nilikuwa mpaka naumwa na kichwa. Nilienda nikalala kwa kiti, ninajiuliza nitafanya nini? Ni loan nitaenda kuchukua DHL ama nitaenda Cooperative Bank ni apply loan? So na nimelala hapa. I remember the wife came tukiwa kwa nyumba, ananiambia, "Sam, twende tukalale." Mpaka naona yani yeye anafikiria vizuri, ananiambia tukalale na hapa tunaambiwa to raise 600,000 na haniambii solution.
Na vile
Imagine the lady was telling me, "Let's go and sleep." I remember sikuwa na choice.
wewe huku unaona reality?
Okay, now having trusted in God, there are things that are beyond us, yeah?
Hey.
Sasa because kila kitu ambacho tunapitia Mungu anakiona. So ilifika pahali nikajua hata hii kansa Mungu anaiona.
So you really had faith.
Yes, I had faith. So I told him, now this one is beyond us. Kwenye tutatoa pesa sijui.
Mungu anajua.
Let's go and sleep. Let God cater for it. And true to those words. Venye yeye alienda akalala, sijui nilibaki nafanya nini kwa sitting. Kukakaa tu akapigiwa simu, so hakuweza kuchukua, ni mimi nilichukua. And a friend of his was requesting us kama tutakubali wajisanye wao wenyewe, wakusanye pesa in a mini harambee or a mini fundraiser and then watuletee. So I'm like, now look at what God has done.
Did they do so now that we have 10 minutes?
Yes, actually walikutana.
Yes, they did.
I remember the friends within a week wali raise 300,000. The family wakakutana within a week, they raised 300,000. So in a week I had 600,000 in my account to start.
Mkono wa Bwana huo.
Jehovah akakuja
Na hakutumana.
na hakutumana, alijileta mwenyewe.
Alijileta mwenyewe.
So pesa ikapatikana and I start up the chemos and radiotherapy. So I used to go to MP Shah. Yule daktari tulikuwa na yeye, he was based in MP Shah pale Cancer Center. So nikaanza chemo na radiotherapy. I remember wakati nilifanya chemo ya kwanza, the first chemo, daktari after kuniweka chemo akaita bibi yangu na sister wangu mmoja mwenye alikuwa ametupeleka, akatuambia kitu yenye hatukuwa tunatarajia.
Aliwaambia nini?
That is like Adding salt to the injury. Akatuambia, aliambia sistangu na bibi, huyu msichana akikosa mtoto for 20 years, msiwahi mlaumu. The kind of the treatment your brother is going through, it will never happen. 20 years, no child. Imagine wameambia a newly wedded girl hata iconceive miaka 20.
Alikwambia on hivyo.
Na already niko na cancer.
He told me on the face.
Sasa tena, ehe. Like
But anyway, even when he said that, me,
Adding salt to the injury.
hey,
that one was not a bother to me because I was like, are we talking about a child now? Which the first things first, eh?
priority ni gani?
Priority ni gani? Sahii mtoto si priority because hata watu wanaolekanga na mtu anakaa 2 years na wako sawa. So I thought to myself, unaniambia mambo ya mtoto.
Sasa tunahitaji mtoto ama kwanza.
So me I think I'm thinking about my husband kwanza apone.
Haya.
And then God is so faithful because I remember when he's telling me that now, some 2 weeks ago I had a dream, and I had a dream that I have a child.
Hey.
So I'm like, wewe daktari, sema maneno yako, me I know what God has already confirmed. So it was not a problem to me.
So yeye anakuja na contradictory report, but you had already ulikuwa ushaota na ukaona uko na mtoto.
Yeah. Yes. Na nikaona niko na mtoto.
So you are like, wewe sema tu.
Wewe sema mambo yako tu.
Sasa time inaenda wapi? Ehe.
So wakati I got the news, I remember the word in the book of Mark. The Bible says, to man it is impossible, but with God all things are possible.
Yes, they are.
Hiyo word ikaingia ndani mpaka kwa mishipa. Nyinyi daktari mmesema haitawezekana, lakini yule mwenye nimekuwa nikigoja, hakuna venye naweza kuwa kijana msafi, sijajichanganya, sijai kunywa chang'aa, sijai chukua msichana wa wenyewe nikaficha.
Haki, umejihifadhi.
Then wakati tu nimepata nini, muniambie sitaitwa daddy 20 years.
Ati wewe utaipata mtoto. Why?
Nyinyi ni nyinyi, sita believe you. So wao walisema, lakini nikasema mimi nitaweka.
I'll believe the report of the Lord.
The Bible says, my brother, the word yenye ilini encourage zaidi. Sasa niko na cancer na tena nimeambiwa 20 years itapata mtoto. But I remembered the word in the book of Psalms 11 verse 3. The Bible says, when the foundation are shaken, what can the righteous do? Wakati misingi imetikiswa, mtakatifu atafanya nini? The answer of that scripture, I always memorize that scripture. In the book of Proverbs 18:10, the Bible records that the name of the Lord, it is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. I decided from now henceforth, I will just run to that name. Maana yeye ako na uwezo wa kuponya, ako na uwezo wa kupeana mtoto. Abraham alingoja 75 years na alipata mtoto akiwa na 90. So with God it's possible.
Yani, there's something I want to get from you too.
Yes.
Mnaambiwa these very crazy reports, na bado you are hanging in there with faith that whatever the doctors are telling you, you won't believe in that, you'll believe in the report of the Lord.
Yes. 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 Yes.
You had that kind of faith
Yes. Yes.
Actually, Kamiti, I remember when he started the chemos, we had to go to the doctor's office and he gives us the procedure yenye watatumia sasa ndo wakimpea chemo na radium.
then. Yeah.
I remember I told him on the face, ushai tibu mtu akapona. This one is going to be the first one to get in Jesus' name.
Haiya.
Na to surprise you, wakati ni katikati ya treatment ya chemo, Jehova akakuja against all odds. Usiku moja nikasikia anointing, a special anointing. Do you know what? My wife conceived. Against all odds. Walikuwa wamesema haitawezekana. Mimi tu nikiwa tu ada machemo zangu, bibi akapata ball. Do you know, wakati alipata ball, tena tukakuwa na issue ingine. Daktari, sister yangu alikuwa na uhakika sita hata ipata, na sasa amepata ball. So wakaanza kufikiria maybe amecheza
Amecheza kiyeye.
chini, amecheza kiyeye, maana bwana amegojeka. Lakini wao tu wanaongea naye daktari, imagine, maana bibi yangu ndio alikuwa ndani ya company, wakasema this pregnancy has to be terminated because the probability, because of the status I am in, probability huyu mtoto hatakuwa normal.
Why?
Mark you, I am under chemotherapy na ina destroy the cells in the body. So kuna probability that the child hatakuwa normal. But guess what? Our God is able to make a way where there is no way. My wife Carried the pregnancy mpaka mwisho. Yule mtoto alitoka 95% Sam Ngugi, masikio ni ya Sam, mapua ni ya Sam. So hata sister mwenye alikuwa wanafikiria, unajua hawezi niambia, lakini wanaongeongea na huko. Yule mtoto alitoka 95% ni mimi. Sasa wakanyamazishwa, kuna Mungu mbinguni.
Madaktari walijua?
Madaktari sasa juu walikuwa wanataka ku terminate pregnancy. Sasa ilibidi tucheze chini ya ma. So tukienda kwa gari, yeye alikuwa anabaki kwa taxi, mimi naenda kuwekwa chemo. Yeye anakaa kwa gari. Maana wanaleta ile pressure. Kwa nini ukubali kuzaa mtoto wa bunomo na bwana ni mgonjwa?
Mwadhani.
Tukasema hii hatutaki mambo ya.
Ulipona aje?
Sasa mimi nilienda chemo, nikiwa chemo ya tatu, I remember now the body could not withstand the side effect. Nilikuwa naenda kufanywa blood transfusion. So tena after one week my immunity crumbled down. It was almost, nikapewa red flag. Do you know nilikuwa quarantine kwa nyumba yangu because my immunity was already chini sana. Nakumbuka nilikuwa nadungwa sindano ya 9000 after every 3 days na ninaenda kuongezwa damu.
Na ulikuwa unapata do?
Yeah?
Na ulikuwa unapata pesa?
Sasa pesa nao, acha ni surprise Mungu venye alitu surprise. I used to work in DHL.
To surprise next week.
Yes.
Story yetu inakaa drama ndani.
Yeah.
I mean, hey. So bwana na Bi Sam wamefanya harusi, wamekwenda honeymoon, then after one week vituko vimekuja, mambo na nini, amekwenda amefanyia uchunguzi wote wa kimatibabu, then imegundulika kwamba ni cancer stage 3 na ameanza matibabu, na imesemekana ya kwamba mpaka hawezi akapata mtoto mpaka kipindi cha takriban miaka 20 iweze kutamatika. Mungu naye ni nani? Anakuja kivyake, mke wake anapata ujauzito, wanasema amecheza chini, sasa huyo na ndivyo ameolewa nini. Watu wanakuwa na mambo mengi hata ukiwaona, unajua. Sasa alama daktari anasema ya kwamba kama hiyo mimba haitatolewa, mtoto ambaye atazaliwa hatakuwa normal. So wewe na wewe unapata ujauzito, na nilikwambia mtoto ambaye utajifungua hatakuwa sawa. Mungu ni nani? Ball ndo hiyo, mtoto kutoka copyright. Yeah. I mean, na wote walikuwa wanazungumza midomo wakaifunga. Lakini sasa my brother here anadungwa sindano ya dhao 9. Dhao 9. Do inapatikana kwa njia gani? And remember, hawa watu bado ni katika zile harakati harakati. I mean, our God is awesome. Next week, muda na wakati kama wa leo, I know will be in part 2 of this amazing testimony. Tujue how did the healing take place. Ama bado kuna cancer?
No.
Bas, how did the healing take place? Uko na mtoto mmoja?
Niko na wawili.
Haya, bye, tuonane. Kamiti is my name.